Mechi yote ya Champions League hakuna mechi nyepesi, hasa kwenye level ya group stage. Hiyo la kwanza. Lakini kama nilivyokuambia, Mazembe mara ya mwisho tuliwafunga pale kwenye Confederation, lakini wana records kubwa kutuzidi by far. Shashinda ubingwa wa Afrika I think namba mara tatu. Kwa vyovyote vile mechi itakuwa ngumu. Wana point moja, sisi hatuna point. Wanacheza nyumbani, huu ni mchezo wao wa pili nyumbani. Kwa vyovyote watakuja kwa nguvu, spirit kupata points tatu. Kwa hiyo mechi kwetu haitakuwa nyepesi, ila ukiachana na hizi lugha za kawaida za mpira, unajua mpira dakika 90, mpira nini, ila tunayo nafasi ya kupata matokeo. Vitu viwili tu vizingatiwe. Hii ni mechi ya kufa au kupona kwa wachezaji na benchi la ufundi. Hatuhitaji faraja, tunahitaji ushindi. Unajua watu wasema watu fariji, hatuhitaji. Sidhani kama Yanga anahitaji faraja, inahitaji kushinda kuliko faraja. Lazima wachezaji wacheze kwa discipline kubwa, wacheze wakijua wanaenda kucheza na mwanamume mwenzao. Fighting spirit yao ionekane kwenye body language. Yaani unajua timu pale zinapokaguliwa pale, wengine huwa tunajua hawa wakoje leo, jinsi unavyowaona ile. Tusipopata matokeo walau tupate sare, tusiposhinda walau tupate sare. Kwa nini? Tutakuwa na mechi mbili nyumbani ambazo kama tutapata sare, ukichanganya hizo mechi mbili ni point 7. Chochote tunaweza tukafanya kwenye mechi ya marudiano against Hilal. Lakini tukipoteza ni mara chache sana ku come back kwa mechi tatu zilizofuata. Lakini ile draw ya away, kumbuka ni draw ya away, sio draw ya Tanzania, away Lubumbashi, itatupa angalau sasa hapo ndio faraja. Faraja. Lakini tunachohitaji sio faraja, tunachohitaji ushindi. Wachezaji wetu waingie wakijua nyuma kuna watu zaidi ya milioni kati ya 25 mpaka 30 ambao wanawapenda, wanawatarajia na wanawaamini. Kujituma, kujituma 100%, yani sio 50-50 tu. Tuzingatie maelekezo ya walimu wetu, lakini tukijua tutaistua Afrika. Heshima hii kwanza hawatapewa washabiki, hawatapewa viongozi, hawatapewa technical bench, wataanza kupewa wao. Ningetamani nione Yanga niliyoizoea, nione Yanga ile ile, ile Yanga, ile Yanga, Yanga. Kidogo mechi 5 tumecheza hapa, tumeshinda mechi moja, tumepoteza points 4. Kuna kitu nakiona hakipo sawa technically. Mimi sizungumzii mambo mengine ya nje ya uwanja. Kuna ile Yanga ile kwamba wanashinda, unatangulia, wanarudisha, wanakupiga. Marking zone yetu ya hatari. Kwa hiyo ita prove wrong kwa watu ambao wanadhani sisi tushapotea. Wachezaji ni wale wale. Miezi miwili nyuma tumeshinda Toyota South Africa, tumekuja hapa tukacheza vizuri mechi ya Ngao ya Jamii, Tukacheza vizuri wiki ya wananchi, tumeshinda ngao ya jamii, tumeanza vizuri sana ligi. Imetokea, huwezi kujua, wakati mwingine ndo mpira, lakini lazima turudi sasa, tusiseme tu ndo mpira ndo mpira, tutabaki pale pale. Kwa hiyo ni jukumu la kwanza la wachezaji. Naamini tutashinda na nawatakia kila la heri wachezaji wetu, benchi la ufundi, washabiki walioongozana na timu, viongozi na wananchi wote popote walipo. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Okay.